Mtazamaji popote pale ulipo, karibu tena kwenye sehemu ya Shajara, na kama nilivyokuarifu hapo awali, niko na wageni ndani ya studio, ni Beatrice na mtoto wake Lucy. Lakini kabla tuzungumze na Beatrice na mtoto wake Lucy, mtazamaji, tupate taswira kamili, tujue Beatrice anapitia yapi akiwa nyumbani, na Beatrice aweze kujieleza yeye ni nani na huko nyumbani kukoje. Labda tuweze kupata picha yake akiwa nyumbani kwa hivi sasa. Na Mama Beatrice, labda ujitambulishe kwa watazamaji kwa hivi sasa. Hizo ndo video tunaonyesha mtazamaji. Utuelezee hapo ni wapi, ni nini mnafanya na wewe ni nani? Kwa haraka haraka tu.
Okay, habari zenu watazamaji. Kwa majina naitwa Beatrice Wanjiku Ngugi kutoka Kiambu, mama wa watoto wanne, wawili wakiwa wameumbwa na special condition inaitwa microcephaly.
Na pale ni mtu ni Lucy na ndugu yake.
Yes, pale ni Lucy na ndugu yake Kevin.
Labda tuelezee ni nini unafanya, tupatie tu short story yao kidogo.
Okay, Kevin yu hupenda Lucy. Pale sasa anasumbua Lucy, anataka kuhug Lucy na Lucy naye hataki.
Na Lucy ana miaka mingapi mama?
Lucy ako na miaka 20.
Okay, kwa hivyo ni mtu mzima.
Yeye ni mtu mzima.
Naam. Sasa kwa watazamaji ambaye nakutazama kwa hivi sasa, kabla tuendelee kutazama zile picha, jitambulishe wewe ni nani na ilikuwaje? Maanake kila mmoja anataka kujua story ya Lucy na kakake Kevin.
Okay, kwa majina naitwa Beatrice.
Yeah.
Mimi ndiye mama mwenye hao watoto. Lucy ndiye first born. Nilitoka shule nikaoleka.
Miaka mingapi?
I think 19. Yes, nikampata nikiwa na 20 years. Sasa kwa njia ya kubeba mimba yake singefanya kazi. Kuna side moja ilikuwa inauma sana. Sasa nikienda hospitali napimwa, daktari ananiambia ni UTI. Yeah.
Halafu
Sasa ndio siku ya kujifungua vyenye ilifika, venye nilienda hosi nilifukuzwa. Nikaambiwa hiyo mimba hata haijafikisha 9 months, iko 6 months. Mimi nikarudi nyumba. Sasa kurudi, yes, kurudi hospitali hiyo hiyo pia nikapata mtoto ashaenda choo kwa tumbo.
ulikuwa unaenda kwa ajili unasikia uchungu. Ehe.
Sasa ilikuwa emergency kwa theater. Ndio sasa Lucy akazaliwa akiwa na 1.5 kgs.
Akiwa na miezi 6, alizaliwa akiwa na miezi 9 months.
9. Hata alikuwa amepitisha na wiki 2.
Oh, na alikuwa tayari kishapupua.
Yes.
Na ulipoambiwa kwamba mtoto ana kilo 1.5 ulichukuliaje?
Sasa sikuichukulia vibaya, juu hata kwanza nilipewa ruhusa nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani juu hakumpanguza hiyo pupu, alipata infection, akaanza kutoa boils. So tukakuwa admitted tena. Kurudi hospitali kupata admission, daktari kwanza vyenye aliniambia neno ya kwanza, we mama umezaa mtoto wa kilo ngapi? Hata kuku iko na kilo 2.
What?
Yeah.
Daktari kukuambia hivyo?
Yes. Nikiwa kwa hiyo places ya admission. Sasa nikakaa naye hospitali kama miezi 3. Hakudungwa BCG. BCG alidungwa akiwa na miezi 4 kuhofia atapatwa na TB.
Lakini wakati huo unaona kwamba mtoto ana kilo 1.5, kuna tofauti yoyote labda madaktari waliweza kuona kwa Lucy wakakwambia, ama labda wamama wenzako wale ambao mmezaa pamoja?
Sasa unajua walikuja wanaangalia mtoto, wanamwangalia, wanauliza hii, kwani mtoto ako na shida gani? Pia mimi sikuwa nimeelewa hiyo shida vizuri.
Maana kwa
Nilikuja kuelewa Lucy akiwa na almost 6 months. Yeah.
But before ilikuwa wakati watu wanamwangalia?
Sasa nilikuwa nashindwa, huyu mtoto, daktari anakuja anakuambia huyu mtoto hata grow kama watoto wengine, na anielezei vizuri itakuwaje. Sasa venye nilienda Kenyatta Clinics, huko ndio nilipata masomo yote ya hiyo condition.
Akiwa na miezi mingapi sasa wakati huo?
Kutoka 4 hapo, juu nilikuwa naenda kliniki, alikuwa anatoa damu, badala ya machozi ilikuwa inatoka damu. Yeah.
Na Beatrice, daktari alivyokuambia hata kuwa kama watoto wengine, je, ulifikiria kumuuliza ni kwa nini?
Sasa aliniambia ni venye kichwa, shape ya kichwa haikudevelop vizuri.
So ukaenda Kenyatta.
Nikaenda Kenyatta.
Alafu
Huko sasa ndio nilipata masomo yote ya hiyo condition ya microcephaly.
Ukachukuliaje mama?
Ilinistua, hiyo ilinistua. Ilinistua sana.
Wakakwambia nini kuhusiana na condition yake?
Sasa wakaniambia hata grow kama watoto wengine. Atakuwa ana delay. Yeah.
Kutembea, kufanya nini?
Kutembea, hata sasa hii hajitembea.
Akiwa na miaka 20.
Hajitembea, hata hajaisimama.
Hebu tupatie condition ya Lucy kabisa, mtazamaji apate kufahamu.
Okay, Lucy ako na condition inaitwa microcephaly. Yes, kichwa inakuwa ndogo, haikudevelop vizuri akiwa kwa tumbo.
So inazidi kuwa ndogo ama with time unaona kidogo kuna mabadiliko?
Sijaiona mabadiliko juu hata kwa clinics daktari alikuwa anampima mzungusho, circumference. Yes. Haikuwa inaongezeka.
Na malezi yake yamekuwaje? Tupatie story kwa ukamilifu.
Okay, malezi ya Lucy imekuwa na shida juu kuna time anaweza fika akose kukula per week, so tunaenda hosi anaekwa maji. Pia kulala kwake kuna kuanga shida. Analalanga saa 4 mpaka asubuhi kitu saa 8, kutoka saa 8 usiku mpaka saa 4 asubuhi. Na kuna time anaweza kaa akikesha anapiga tu nduru kwa nyumba. Pia feeding yake si nzuri vile.
Unakula nini Lucy?
Kuna chakula yenye anakulanga ugali, mchele hivyo. But kuna zingine anachagua.
Unajuaje kwamba anachagua? Maanake unasema hajawahi zungumza.
Ukimpea anakugonga.
Hataki.
Anakurushia mkono.
So maisha yenu yakoje Lucy? Kuanzia asubuhi umesema kwamba anaamka saa 4. Tuelezee ratiba inakuwaje? Maanake nina imani kwamba kama hawezi kutembea basi hawezi kujifanyia kitu chochote.
Yes, mi humfanyia kila kitu, namlisha, namwogesha, namlisha. Pia kwa choo hawezi enda. Ako kwa diapers.
Hawezi enda choo?
Ako kwa diaper.
Akiwa na miaka 20.
Yes, akiwa na miaka 20.
Naam, ulivyomzaa Lucy ukaambiwa condition yake. Alafu mtoto wa pili, mimba ya mtoto wa pili ilikuwaje?
Mba mtoto ya pili ilikuwa normal. Juu ako form 3 sasa hii. Hii ilikuwa sawa kabisa.
Na ulikuwa na hofu kwamba huenda huyu mtoto wa pili pia naweza nikamzaa kwa the same condition ya Lucy?
Sikuogopa juu baba hakuwa baba wa Lucy. Yes.
Kwa hivyo unaona kwamba condition ya Lucy imetoka kutokana na babake wa kwanza.
Yes, I think.
Na baba wa Lucy yuko wapi?
Tuliachananga.
Kwa nini?
Nilikuwa nakaa maisha ya unakaa wiki mbili, wiki mbili ulikuwa natoa funjo. Sasa vyenye nilikuja kuamua kutoka kabisa, alikuja akiwa mlevi. Akaanza kutoa funjo, akachukua kisu, akajifungia na Kevin. So hapo ilinibidi nikapigia anti yangu simu, akakuja na polisi. Tukachukuliwa tukatoka.
Hapo ulikuwa umeshamzaa Lucy.
Hata Kevin. Yes.
Lakini alimchukuliaje Lucy?
Hakuwa nampenda juu kuna time alikuanga anakuja akiwa mlevi anakojolea Lucy.
Oh.
Yeah. Alafu venye nilimzaa, kuna vile niliambiwa ati alikuwa anaenda akiambia watu ukiona mtoto venye amezaliwa macho yote iko nje.
Ulimpata at some point akimkojolea Lucy?
Yes.
Alafu ukamwambia nini? Naomba utuelezee.
Nilimchukua tu nikamsukuma, nikaondoa mtoto nikambadilisha manguo.
Na mtazamaji, ndio hali halisi ya Lucy akiwa na mamake Bi Beatrice. Mtazamaji, una swali lolote kwake, nambari ya rafa ni 22422 au ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya, hashtag sema na Citizen. Tutarudi baada ya muda usio mrefu.